Mkurugenzi mkuu wa wakala wa nishati ya umeme vijijini REA, Bwana Lutengano Mwakasefya, amesema mfuko wa nishati vijijini haujawahi kupokea fedha kutoka shirika la changamoto la Millennium MCC, bali serikali ya Tanzania ndiyo iliyochangia mfuko huo. Taarifa ya Safia inasomwa studio na Amina Juma.
Na mkurugenzi huyo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na mradi wa REA na kusema kuwa Watanzania wengi watanufaika na huduma ya nishati vijijini kupitia mradi huo, huku akisisitiza kuwa hakutatokea athari yoyote kutokana na serikali ya Tanzania kuwa na mchango wa asilimia 90 katika mfuko huo na kwamba mwaka huu itatoa fedha nyingi zaidi kuliko miaka ya nyuma.
Serikali ya Tanzania ndio imechangia kwenye mfuko wa nishati vijijini. Kumekuwepo taasisi zingine za maendeleo kama serikali ya Norway kupitia NORAD, serikali ya Sweden kupitia SIDA, na sasa hivi serikali ya Uingereza kupitia DFID na European Union kwa kiasi.
Naye meneja wa waelimishaji miradi kutoka wakala wa nishati ya umeme vijijini Bwana Elimena Mkumbo amesema mradi huo unatekelezwa nchi nzima ukianzia katika wilaya 5 na nyingine 7 katika awamu ya kwanza, huku matarajio yakiwa ni kupeleka umeme katika wilaya 13 katika awamu ya pili, na wamefanikiwa kufunga transformer zaidi ya 5,000.
Upande wa Mawenzi wao wana kilowati 300 na wanagawanya kwenye vijiji karibu 7. Ukiangalia Rift Valley wao wana karibu megawati 4.6, wanagawa kwenye vijiji 14, lakini inaobaki wanaingiza kwenye grid. Hiyo ni kwa upande wa umeme wa maji.
Bwana Mkumbo ameongeza kuwa sheria ya nishati vijijini inamtaka mzalishaji yoyote kuchangia asilimia 5 ya uzalishaji umeme, jambo linalowafanya kupata asilimia 3 ya mauzo kutoka TANESCO.
Mzalishaji yoyote wa umeme anatakiwa kuchangia mpaka asilimia 5 ya uzalishaji wa umeme anaofanya.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Amina Juma wa ZBC.